Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, kuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, kuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, kuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, kuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, kuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, kuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, kuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, kuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba.
Sasa Mhashamu Baba Askofu atajongea kuwatakia amani na kuwapongeza mapadre wapya.
Na baada yake watafuata naibu wa baba askofu, mavikari, mkuu wa shirika pamoja na mkurugenzi wa miito. Kwa heshima na taadhima, namwomba Mhashamu Baba Askofu atupe nasi wengine nafasi ya kuziona nyuso za mapadre wapya na kuwapongeza.
Hawa ndio mapadri wetu, hawa ndio mapadri wetu, makohani wa milele kwa mfano wa Melkisedeki. Makofi na vigelegele.